Mambo vipi mwananchi, uko vizuri? Yes, tunakwenda kumaliza mwaka na sasa tupo Disemba, mwezi wa 12. Ratiba zimekaaje? Yanga tunakwenda vipi kumaliza mwaka huu na kuelekea msimu ujao? Tuna mechi ngapi? Nipo katika ofisi ya mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine, CEO wa mpira. Yes, nazungumza naye hapa. Najua una shauku ya kufahamu mengi kutoka katika ofisi hii ya Andre Mtine, CEO wetu. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha hapa. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
You good?
Alhamdulillah, I'm fine.
We are glad to hear that our CEO is very, very fine.
Za kwako?
Za kwangu mimi safi kabisa CEO. Tell us, how are we ending up our year football wise in the office of CEO?
The month of December is a difficult month because we have many, many, many fixtures. Firstly, we have the league matches. I have started with league matches because the next league match is on Saturday, a home match. And then we have another league match on the 23rd, another league match on the 26th, another league match of the 29th. So obviously our aspirations are to defend our title. So these games are very important to us. They are coming very quickly, one after the other, but we need to focus and see what we can do. We have faith in the technical staff. I'm sure they know what to do in terms of how they manage these games. And then, of course, we have the Champions League match on the 20th against Medeama in Dar es Salaam. This is also important. So there's no match which is not important. Yote yote iko important.
CEO, we have talked about Champions League matches. You have experience in this football career more than, I think, 12 to 20 years in football, wise, if I'm not mistaken. So, how do you see our group? Because as many people say that it's an open path to all of us to qualify in the quarterfinals. Experience-wise, how do you see? What's your comment on this?
I agree, it's open. After playing match day 3, the last matches, because of the results, it's open. So, kuna baki Yanga kushinda match ya 20th against Medeama. That is, if we want to, or if we are going to play, inshallah, quarter final. We need to start with that match on 20th, kushinda.
What's your call to wananchi? What's your call to our fans?
Wananchi, please come in numbers. As usual, you are the 13th, 12th player. So we need you in the stadium. We need your dua. Please come and support your team.
Ending up, CEO, we have also a Mapinduzi timetable. How is this going?
Okay, Mapinduzi is in January. I think let's focus firstly on what we have at hand, but we all know in January we have African Cup of Nations, so we'll lose a lot of players. But we will participate in Mapinduzi. It's an important tournament because when these players are away, we can also give those players who are not playing all the time some chance. They need some game time also. So I think it still works to our benefit.
According to our timetable and our plans, we are going to end up our year very well. Oh,
Inshallah, inshallah.
inshallah.
Well, we have a very good team. Yeah. Everyone knows we have a good team. But on each day we play, we need to perform. I think that's how I will sum it up.
Inshallah, CEO, and I will show the best.
Thank you very much. Asante sana.
Thank you. Thank you. Yes, CEO wa mpira. Kwa ufupi kabisa amezungumza kuhusu umuhimu wa michuano ambayo inatuendea na michuano ambayo tunaiendea hapo mbele, hasa mwezi huu wa 12, mechi za ligi, mechi dhidi ya Mtibwa Jumamosi hii, lakini pia mechi za nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana tutakuwa away, tutacheza na Mashujaa, tutacheza na Tabora, tutacheza na Kagera Sugar katika mwezi huu. Lakini ametaja pia kuhusu ratiba ya Januari ya Mapinduzi. Amesema tu focus kwanza na michuano hii ambayo, michezo hii ambayo tunakwenda kuicheza Disemba, na michezo muhimu sana. Lakini pia nimemuuliza CEO kuhusu michezo za kimataifa, kundi letu lipo wazi kama ambavyo wengi wanasema, kutokana na experience yake amesema yes, lipo wazi. Muhimu ni sisi kufanya vizuri, muhimu ni sisi kuweka nguvu na kufocus. Wananchi, Come in numbers, njooni kwa wingi kwenye michezo yetu kuhakikisha tunatimiza yale malengo ambayo tumejiwekea tangu kuanza kwa msimu huu. Kwa ufupi, hayo ndio ambayo tumezungumza hapa mimi na Andre Mtine, CEO wetu. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za klabu yako pendwa kama hizi. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron ambaye yupo nyuma ya kamera. Kwa heri.